Nimeamrishwa kusimama hapa mbele yenu kuwaeleza watu wakubwa hawa ambao leo tuko hapa kwa ajili yao. Bila shaka tuko pahala patukufu, mbali ya kwamba tuko msikitini, ni pahala pa rahma na tuwataja watu wema, ni pahala pa rahma. Lakini na huku kukumbukana na kukumbushana waliotangulia na mema yao ni moja katika sampuli za rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa yaliyofanywa yaliyokuwa yamepita, hakuna mwenye habari tena na waliotangulia, ingekuwa hatuelewi tuko pahala gani. Lakini kule kukumbushana yaliyotangulia na waliotangulia ni sababu ya kutuunganisha na sisi tuwe katika wenye kufuata nyendo zao na kufuata mema yao. Na upande mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat At-Tahrim amepiga mfano akasema, dharaba Allahu mathala lilladhina kafaru, na upande pili akasema wa dharaba Allahu mathala lilladhina amanu. Ametaja wote wawili, pande zote mbili, ikiwa ni watu wabaya tujue makosa yao tuweze kuepuka, na ikiwa ni watu wema tujue mema yao tuweze kuyafuata. Tuko hapa tutawaelezea watu wawili ambao wanao aujuhu shabah, ambao waweza kufananishwa kwa pande mbali mbali. Ni watu ambao wamefanya kazi, kwanza wamezalika, kisha wameleleka, kisha wamefanya kazi, kisha wameacha athari na wafanana. Al-Habib Umar bin Ahmad bin Sumait alizaliwa mwaka 1303, 1303, na Al-Habib Ahmad Badawi alizaliwa baada yake kwa miaka miwili, 1305, 1305 ndipo alipozaliwa hawa mabwana wakubwa. Kwa hivyo walikuwa karibu. Wazee wao Al-Habib Ahmad bin Sumait sote tumjua habari zake na mambo yake yaliyokuwa makubwa, ilmu yake na kazi yake aliyoifanya Zanzibar. Hakukoma hapo Zanzibari, mpaka nchi mbalimbali akienda. Alipokwenda Yaman alipokewa kama mwanachuoni, alipokwenda Turki alipokewa kama mwanachuoni, alipokwenda Komoro alipokewa kama mwanachuoni. Kila endapo alikuwa ni mtu atambulika Al-Habib Ahmad, babake Al-Habib Umar. Na upande huu mwingine Al-Habib Saleh bin Alwi hakuwa mtu wa safari sana, lakini athari yake na kazi yake yatambulika kama vile inavyotambulika kazi ya Al-Habib Ahmad bin Sumait. Wote ni watu wa kusudiwa. Tunaona hapa ilivyokuwa hauli ya Al-Habib Ahmad bin Sumait, ilivyokuwa watu wanavyokwenda mpaka Zanzibari kumkusudia na kumzuru, na wanavyokuja kwa Al-Habib Saleh, ikiwa si mfungo 4 mfungo 6, watu wamkusudia Al-Habib Saleh kutambua ile kazi yake aliyoifanya. Hawa wazee wawili wakazaa watoto wawili, mmoja ni Al-Habib Umar kama tulivyomuelezea, na kazi yake ilikuwa kubwa sana.
Ya Habib Umar yeye alisoma kwa babake, kama vile Habib Ahmad Badawi naye alisoma kwa babake. Na Al-Habib Umar alikuwa na kazi kubwa aliyoifanya Zanzibar ya kueneza elimu pale Zanzibar. Akasafiri akaenda mpaka Hadhramut akasoma, akarudi, akashukia Komoro Ngazija na akafia kule. Hatutazungumza sana kuhusu Habib Umar, pengine kuna wengine watazungumza zaidi kuhusu Al-Habib Umar bin Ahmad bin Sumait. Lakini Al-Habib Ahmad Badawi huyu kazi yake aliyoifanya ilikuwa kubwa sana. Yeye ndiye aliyesimamia taalim pale Lamu. Babake aliasisi Ribat ya riadha na akasomesha, akafungua milango ya kusomesha. Ilikuwa babake ni kama kufungua, lakini Al-Habib Ahmad Badawi ndiye aliyekuja kutekeleza ile ndoto ya babake. Babake alikuwa kuna fikra kubwa sana na mipango mingi, lakini nguvu yake na mipango yenyewe yote ilitekelezwa na nani? Na Al-Habib Ahmad. Kwa sababu Al-Habib Saleh alifungua rubati na watu wakawa wasoma kwake, waenda wakirudi, lakini akampangia mipango Al-Habib Ahmad. Al-Habib Ahmad ndo aliwasisi madrasa ya kwanza yenye nidhamu za kimadrasa. Ikawa sasa yeye ndo apanga fusul kwa mafundisho ya babake, apanga watu watasoma kwa faslu, watu watasoma masomo gani, mwanzo wataanza na nini, wataanza kuhifadhisha Qur'ani, ama watalishe Qur'ani waipate vizuri, kisha baadaye wasoma masomo ya taalim. Kule kwetu tulikuwa tunakumbuka kuna chuo, kuna na madrasa. Sisi tutofautisha baina chuo na madrasa. Chuo ni kile cha kusomeshwa Qur'ani na mabadi ad-din, mambo ya msingi katika dini ya kusali na mambo ya dharura, lakini zaidi ni Qur'ani. Baada hapo utakwenda madrasa, utatiwa katika faslu, utasomeshwa risala, utasomeshwa safina na mengine. Hayo yote ilikuwa mipango ya Al-Habib Ahmad Badawi. Bali ilikuwa pengine ni vision ya babake, ni maono ya babake, lakini yeye Al-Habib Ahmad ndo aliweza kuyatekeleza, aliweza kumsaidia babake kuweza kutekeleza yale ambayo alikuwa akiyapanga kuyaweka katika hunu ulimwengu. Na walillahi alhamd, alifaulu sana, na ilikuwa wakati ndio wakati munasib, kwa sababu kulikuwa kuna mabadiliko yapatikana. Kuna watu walikuja kule wakoloni na wakaja na fikra zao za kufungua madaris za kizungu ambazo zilikuwa asili yake zilikuja na mipango ya kuharibu, ya kuonekana kwamba ni uharibifu ya mada ya wanawake na wanaume kutangamana, kusoma mpaka usiku, ikawa ni kitu ambacho lazima kitakera. Na Al-Habib Ahmad Badawi alipinga hizi nidhamu, akajua kwamba zitaleta madhara baadaye, lakini hakupinga isipokuwa aliweka badali. Hakusema kwamba hiki hakifai, tusifanyeni hili, akaweka badali. Akisema mnataka kubadilisha system, mnataka kuona mipango ya kisasa, basi tutaweka mipango ya kisasa, lakini huku msiende, ndoni huku. Na walillahi alhamd, ikaendelea. Waliosoma madarisi zao ndo waliokuwa machifu kadhi, waliosoma madarisi zao ndo waliokuwa walimu, walioshiriki pahala mbalimbali na mambo mbalimbali, walikuwa mawakili, walikuwa watu wa kutegemewa kwa ile baraka ya ilmu ambayo walikuwa wao wameasisi kina Al-Habib Ahmad Badawi na babake Al-Habib Saleh. Al-Habib Ahmad Badawi alikuwa ni mtu ana ucha Mungu sana. Alikuwa ni mtu apigiwa mfano katika kujifananisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika watu waliokuwa wakisifika kwamba afuata tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, asifika kwa kufuata suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Habib Ahmad Badawi alikuwa hakuna, ucha Mungu wake ulikuwa hali ya juu. Alikuwa ni mtu Mfano wa moja katika mfano ya utukufu wake ama ya uchamungu wake ni kwamba siku moja kulikuwa kuna bwana akimtukana, amefuatana naye barabara nzima kutoka msikiti wa Juma kule Lamu, kwa msikiti wa Juma huku Mkomani, barabara nzima mshambulia, wewe na hili, wewe na hili, na Alhabibi umsikiliza, watembea pamoja, awaonao waona pengine hao jamaa wako vizuri, waende watembea. Ule amshambulia, akienda akafika pahala mpaka mlima ule wa kushuka riadha, akamwambia sasa nataka umalize, utapike yale yote ulionayo, uniambie umalize urudi zako, kwa sababu huku mbele watakao kukusikia ukizungumza haya hawatukubali, utaumizwa bure. Afadhali maliza yale utakao kufanya, kunitukana nitukane, ile hamu yako yote mpaka imalizike, kisha urudi zako. Yule bwana naye akaona sasa hapa mtu ikiwa kwamba namna hii, bila shaka ni sampuli ya kwamba mimi hata sikuelewi hayo ufanyayo, yani haya si saizi yangu, wala si haya ni babaishi. Bila shaka hata kama ataendelea, hata kama ni mtu lazima kuna kitu kitamwingia katika roho yake kwamba mimi sijui napigana na jabali gani, ili hapa si pahala ambapo napaweza mimi. Akarudi na ikawa ni salama yake yule bwana kufanya nini, asipatikane na maafa. Manake yeye angemtukana kisha akifika chini kule akashambuliwa. Lakini huyu bwana alishikika akawa mgonjwa, na mwenye akapata habari kwamba yule bwana fulani ajulikana kule Lamu, huyu bwana ameshikika na ni mgonjwa na ahitajia dawa. Na mwenye Badawi alikuwa ni mtabibu mzuri, akachukua dawa akampekia yule bwana, likamwathiri kiasi kikubwa na likamfanya ni mtu wa kuweza kurudi nyuma katika ile hali yake alikuwa nayo. Mwenye Badawi kwa hizi tabia zake alipata haiba, ikawa pale Lamu akitokea barabarani, akitokea sehemu ya pwani kule, watu wakisikia tu mwenye ametokea pwani, basi barabara nzima usimama. Yale mabaraza yote ya Lamu pale mwejua, kwa sehemu za Huduma Center sasa ambapo zamani kwa ni posta, watu usimama wakasema mwenye yuaja, mwenye yuaja. Ambapo huja watu wengine wazungu, magavana walioko walikuwa wakati ukoloni pale, hata hawatambulikani kamwe. Huyu ndio alikuwa mwenye Badawi. Tukimalizia na kisa chake cha wakati wa kufa, wanawe walimsikitikia akitaka kumtawadhisha na kutaka aswali na nini, alivyokuwa hali yake imekuwa mzito, ni mgonjwa sana kabla ya kufa, ikawa ataka kumtawadhisha na akiangalia huyu amekuwa mgonjwa na hatuwezi sisi kumtekelezea zile sharuti zote ama zile mipango yote ya udhu ya kawaida. Tutamtawadhisha upande huu, tutamtawadhisha ule upande tupatapo, kisha atainuka ataketi aswali. Lakini mwenye alikuwa kupotea, akirudi katika fahamu, kuna mambo mengine huyafahamu, mambo mengine hayafahamu. Akatawadhishwa, mara akashtuka, hawa jamaa wanafanya nini kutawadhisha? Mbona mnatawadhisha hivi? Mbona sivyo nilivyozoea? Mimi tangu nikumbuke sijawahi kuata hata sunna moja ya udhu. Nataka kunitawadhisha upande wa kushoto kwanza, sijui mruke mmoja upande huu, na mara moja atosha na nini. Sitaki mimi, nilikuwa tangu nikumbuke sikumbuki masala ya kusoma kutawadhi bila kufuata sunna hata moja ya udhu. Kwa hivyo ikawa ni kitu ambacho mwenyewe ikabidi ajieleze kwamba yeye ni mtu ambaye kwa sunna zake sunna amezifuata sana, amezishikilia sana. Mwenyezi Mungu ataturegeshea baraka zao, Mwenyezi Mungu atatupa neema zao. Al-Habib Umar bin Sumait alikufa mwaka wa 1396 na Al-Habib Ahmad Badawi alikufa mwaka 1358. Alikuwa mdogo, yani alikuwa mdogo wake, umri wake ulikuwa mdogo, lakini Habib Umar aliathirika sana mwenye Badawi. Alikuwa bali kwamba mwenye Al-Habib Umar alikuwa ni mkubwa mwenye Badawi kwa miaka, lakini alikuwa na taathuri kubwa sana na mwenye Badawi. Na ilipotokea alipokufa, Akasimama kidete Al-Habib Umar katika kurekebisha mambo. Maana yake ilikuwa ni kama Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokufa watu walibabaika, kila mmoja akawazungumza maneno yake, na Lamu pia kukatokea mambo kama hayo, kukatokea kubabaishwa na nini, watu wakababaika. Lakini na Al-Habib Umar akasimama kisawasawa mpaka akahakikisha kwamba mambo ya Lamu yaenda vizuri na yameelekea vile yatekanavyo yawe. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair wal afu.
Limithli hadha falyamal alamilun. Limithli hadha, mfano wa huu. Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu. Mwenye Badawi alipokata roho, watoto wake wamemzingira na wanafunzi wake, aliwasomea aya hii. Limithli hadha falyamal alamilun, mfano huu wafanye wenye kufanya. Leo tuko hapa kumweleza na kuweza kupata mafundisho. Sisi mara nyingi huenda jongo tukazengea watu wa kuwaeleza, watu hawana mbee hawana nyuma, ambapo sisi wenyewe tuna watu wetu ambao kwamba ni bahrun la sahila la. Tukuwa watu waliokuja kutia fitna hapa, watu waliokuja wakatia uwahabi hapa, na tukaweka kwenye misikiti yetu, tukawa tuwaeleze kama kwamba sisi hatuna watu. Hao wenyewe hao mawahabi wote wamesoma kwetu. Habib Ahmad leo ni hauli yake, Habib Omar leo ni hauli yake. Hawa watoto watolewa hapa, mutoke nje. Leo ni hauli ya Habib Abdul Qadir Sagaf. Humul jibal fasal anhum musadimahum. Hawa ndio mijabali, mijabali ya elimu, mijabali ya khuluq, mijabali ya kila nau ya faida ambayo yaweza kupatikana kwenye majabali, kwa sababu jabali huleta faida kwenye ardhi na hawa waleta faida kwenye maardhi. Fasalanu musadimahum, waulizeni wale waliopambana nao. Na wote wametaalakiana, wote wametaalakiana kwa sababu ni yusqa bima'in wahid, watoka kunywa maji mamoja. Habib Omar amezaliwa Ngazija, Habib Ahmad hakuzaliwa Ngazija. Habib Ahmad babake na mamake ni Mngazija. Habib Omar babake si Mngazija, mamake ni Mngazija. Habib Omar babake na babu yake, na hususan babu yake Habib Abubakar bin Smith alikuja akaja Ngazija akasoma kwa Mwenye Bahsani. Mwenye Bahsani alisoma kwa Said Ahmad bin Zain Dahlani Maka, akamsomesha babake na babake akamsomesha Said Ahmad, babake Habib Omar. Habib Saleh alisoma kwa ami yake Mwenye Bahsani, kabla hajaja Lamu. Kwa hivyo wametoka mahali pamoja, mashekhe wao ni wamoja, miji yao ni moja, akida yao, kila kitu chao chatoka mahali pamoja. Leo sisi tuko hapa ni kwa sababu ya taathiri zao. Bila ya wao kungekuwa hakuna elimu Mombasa, hakuna elimu Malindi, hakuna elimu Mambrui, kwa sababu wao ndio walioleta elimu. Wao Habib Saleh ndio alofungua elimu ikaenea, na akatukua watu kuwasomesha. Akamtukua Sharif Saidi, akamuozesha mtoto wa Said Ahmad Badawi. Said Ahmad Badawi akamshika mkono, akawa ndio Anas bin Malik wake Sharif Saidi. Mpaka Hadhramuti wamekwenda kila mahali na yeye. Amemuonesha ile siri zote ziliyoko kwa mabwana. Wamezunguka Hadhramuti yote baada ya kutoka Al-Hajj. Sharif Saidi naye akaja akaisambaza, na elimu ni namna hii. Sisi tukisema, sisi tukijifakhiri, twajifakhiri kwa kuwa watu wamefanya kazi. Na tukikaa hapa twataja watu wema kwa sababu zile rehma zao zitateremkia kwetu sisi. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Leo twamtaja Habib Omar. Habib Omar kwa uchache amemtoa Said Ahmad al-Mashhur al-Haddadi, ambao kwamba natija yake tumeiona hapa, imekwenda mpaka sehemu za Uganda, ametembea kila namna. Alipokwenda kwa Habib Saleh Mashhur al-Haddadi akaambiwa amswalishe Habib, aswalishe. Akaona mimi nitamswalisha Habib Saleh. Habib Ali al-Habshi asema kam tahto, wako wangapi chini yake Habib Saleh, vipi mimi nitamswalisha Habib Saleh? Akaambia mwambie aswalishe. Said Ahmad akamwambia, Said Ahmad Nanu Said Ahmad Badawi akamwambia Mashhur al-Haddadi, igtanim al-fursa, patiliza fursa. Habib Saleh amemzaa Mwenye Badawi. Mwenye Badawi amesoma Lamu, walomsomesha ni Said Abubakar Al-Husaini mwenye Manswabu. Mwenye Manswabu alipomsomesha hakumpa shahada ya karatasi, alimwekea vitabu vote alivyomsomesha, akawaita mashekhe wa Lamu. Na zamani Amu kulikuwa na mashekhe wengi, wakaketi, mwenye akasomesha kitabu baada ya kitabu, fani zote. Mwenye Manswabu akawaambia mashekhe, vitabu hivi mimi nimevisoma kwa Said Abdurrahman al-Mashhur, mimi nimevisoma kwa Aidarus bin Umar, mimi nimevisoma kwa mtoto wa Abdurrahman Mashhur Ali, Said Ali bin Abdurrahman Mashhur, mimi nimevisoma kwa Said Ahmad al-Hasan al-Attasi, mimi nimevisoma kwa Said Hasan bin Saleh al-Bahri. Nimemsomesha Badawi. Sasa watu wakajua kweli hapa huyu kijana amezie kuyua. Baada ya kusomeshwa na yeye akafanya kazi, akasomesha. Katika watu aliowasomesha ni Said Ali Badawi. Sote twamjua, sote twaona kazi yake, twaona namna gani kazi aliyoifanya Said Ali Badawi, na watoto wake wote wakatoka sumsum kabisa, na wote wakafanya kazi. Mwenye ilikuwa amu, ukisema mwenye yajulikana ni mwenye Badawi tu. Ikaja wakati mwenye ikawa ni Said Muhammad Adnani, mwanafunzi wake. Katika wanafunzi wa Said Ahmad Badawi ni Said Muhammad Adnani. Hawa wakaendeleza. Tukimshika Habib Omar, Habib Omar amezaliwa Ngazija, kisha alipozaliwa babake hayuko, babake ameondoka Unguja, amekwenda Turki kwenda kusoma. Yeye alipoondoka Unguja ni mwanachuoni, lakini elimu haitaki na hakukubali. Akenda kwa shekhe lake Sheikh Habib Fadhl. Alipokuwa Turki akaambiwa, Habib Fadhl akamwambia, umepata kijana, hakuna WhatsApp, hakuna internet, hakuna chochote. Akapewa salamu, amepata kijana. Habib Fadhl akamwambia muite Omar. Kule amepewa jina lingine. Yule bwana akaketi Turki. Kisha alipoondoka Turki akenda Masri, akenda kusoma. Watu walikuwa na hamu ya elimu. Akatoka Turki, akatoka Masri akenda zake Makka, kisha ndo akenda zake Komoro. Akifika kijana kimekuwa kikubwa, akaambiwa, huyo ataitwa Umar. Habib Umar aliketi Komoro. Baada ya kutoka Hadramuti akaja zake mpaka Unguja. Alipokuja Unguja akaketi kwa babake huku akisoma. Amesoma kwa babake na yeye atoka kusoma kwa mashekhe za Hadramuti wote. Amesoma kwa Aidarus bin Umar ambaye ni shekhe lake Habib Ali al-Habshi. Mwenyewe Habib Ali al-Habshi akisema Aidarus bin Umar, akimwita Aidarus al-Maali Ma'din al-Fadli wal-Jud. Akasoma kwake, akasoma kwa Habib Ali al-Habshi, akasoma kwa Said Ahmad bin Hassan al-Attas, Akasoma kwa Said Ali bin Shihab na akasoma kwa mashekhe wengi kule Shibam kwao, ammi zake, babu zake wote ni wanazuoni. Akasoma vizuri sana. Alipokuja Unguja ashapakata elimu. Baada ya kupakata elimu, babake akamwambia nenda kwa Sheikh Abdullah Bakathir ukasome. Akasoma kwa Sheikh Abdullah Bakathir, ameshatoka na ma PhD huko. Hakusoma miaka mitatu. Watu huenda Madina miaka mitatu, miaka minne, wakaona wamesoma. Watu wameketi miaka 10 wasoma tu, maisha yao wasoma, na kisha na tarbia. Amekaa na babake hata siku moja hakukaripiwa na babake. Ilikuwa siku moja tu alichelewa kuinuka qiyamul layl alipokuwa na miaka 18, ndio kukaripiwa, kuambiwa vipi wewe Umar. Alichelewa kidogo kuinuka qiyamul layl. Si kwamba iliingia alfajiri, haijaingia alfajiri. Mwenye Badawi alisoma miaka 18 darasa khasan kwa babake. Yuatoka nyumbani enda kwa babake, yuasoma siku zote miaka 18. Na akitoka babake akimuita, mwenye akiitwa na babake alikivua viatu pale aitwapo huvua viatu, ile heshima alokuwa nayo. Vipi watu wasipate? Wamesomeshwa zikasomeka, adabu namna hizo. Yeye huwa ni wa kwanza kuingia msikitini na ni wa mwisho kutoka msikitini. Atoke kukipambauka, atoke ende sokoni yeye mwenyewe, kisha azunguke amu mzima, angie kila nyumba, kwa sababu yeye alikuwa ni tabibu, aangalia wagonjwa wake. Huyo ndio mwenye Badawi. Ndio Said Ahmad Siri alipokuja Amu akimwangalia mwenye kutoka usubuhi mpaka kulala kwake, akasema bi rasulillahi wal badawi wa rijali min bani alawi salaku fil manhaji nabawi. Hakika huyu imefuata ndiye ya mtumi, salaku fi manhaji nabawi. Ilikuwa ni abdun an'amna alayhi, na ni mtu ameleta revolution kubwa sana ya kielimu. Alitoa wanafunzi, akamtoa Sheikh Bereki, mtu wa kwanza kutolewa Sheikh Bereki kwenda wapi? Kwenda Lunga Lunga na Vanga. Vanga ya siku hizo ya 1940s. Hata Qur'ani watu hakuna. Sheikh akaenda akasomesha kule, kukatoka wanazuoni. Sheikh akaja Mombasa kwa amri ya mwenye akasomesha. Sheikh amesomesha miaka 50 mfululizo, makadhi wote amewasomesha yeye. Leo pia ni hauli ya Habib Abdul Qadir Sagaf. Ni nani huyu? Said Abdul Qadir Sagaf, babake Said Ahmad ni katika wanafunzi wa kwanza wa Habib Ali al-Habshi. Ukisikia kasida Harigi Tabla ya Sagaf, Ni babu yake. Said Ahmad alikuwa kila akizaa watoto wafa, awaita Abdul Qadir. Alipokufa, alipokuja watatu, akamwambia Habibi, mtoto ni huyu, lakini pia hakisikii uzuri. Ambia muite mimi ni muhannak, akamuhannaki yeye. Habib Ali al-Habshi akamtia ulimi, akamsondesha ule kijana Said Abdul Qadir Sagaf, akamwambia huyu atakuwa Abdul Qadir. Akamuelezea, akamwambia usifanye wasiwasi. Kaketi wakati mara Habib Abdul Qadir amekuwa mgonjwa sana, hakuna madaktari, madaktari ni hawa walioko Zibulani. Akatukuliwa Habib Abdul Qadir, akamwambia mtukue mpeke maulidini. Akamtukua kumpeka maulidini. Akitoka maulidini, Habib Abdul Qadir, akija Habib Ahmad amwambia vipi mtoto? Asema ahsan makan, amekuwa mzuri zaidi kuliko alivyokuwa. Yale maulidi yamempoza. Huyu alipewa jina hili na Habib Ali, na Habib Ali aliona siri iliyoko kwenye kijana huyu. Ameinukia akasoma kwa mashekhe kadha wa kadha, akiwemo Habib Ali al-Habshi, akiwemo Said Abdurrahman Mashhur, akiwemo wanazuoni, ilikuwa ni mithlu nubut, kila nyumba kuna mwanachuoni. Basi Habib Abdul Qadir safari moja baada ya miaka tumzima amekwenda kwenye hauli ya Said Abdul Qadir Jilani. Akifika akaeka sajada yake akaswali, keti kando. Mara yule sahibul maqam akimuona alimuendea, akimwendea akamwambia, mimi jana nimemuota Said Abdul Qadir Jilani asema wewe ndiye makamu yake sasa kwa wakati wako, twende ukakae, ameniamrisha nikupandishe kwenye mimbar. Tumemuona sote Said Abdul Qadir Sagaf namna gani alivyokuwa, alikuwa bega kwa bega na Habib Ahmad Mashhur. Humul jibal fasal anhum musadima, ilikuwa majabali. Hao ndio watu, hao ndio dhula rijal, hao ndio mijana dume. Wamekwenda sharqan wa gharban, wakifanya kazi, wakisomesha wafalume, wakiwanyenyekea. Mimi nimehudhuria jalsa 1982 Jidda, nimehudhuria jalsa na Mashhur al-Haddad yuko Said Abdul Qadir Sagaf akatutia kwenye gari tukenda na yeye, kulikuwa na maulid kwa Zaki Amani. Basi nimewaona si waziri mmoja si waziri wa pili, na Zaki Amani ambaye kwa wakati ule ndio waziri petroli, ainuka aenda kwa Mashhur Haddad akimkanda maguu, akitoka kwa Said, aenda kwa Said Muhammad Alwi al-Maliki, akitoka aenda kwa Abdul Qadir Sagaf. Wote wote wanyenyekea. Hii ilikuwa hakika ndio ule ufalume, innal ardha yarithuha ibadiya salihun, innal ardha yarithuha ibadiya salihun. Wametetemesha ulimwengu. Habib Omar amekwenda huku Masri katika akhir al-umri kwenda kufanyiwa presheni ya mato.
Shemegi yangu ni mwanafunzi kule. Basi tukiwa kwenye jalsa asubuhi baada ya swala alfajiri huwa kuna darsa. Basi wauliza ni nani anahudhuria darsa hiyo, anambia ilikuwa ni Hussein Makhluf, alikuwa hapo, mwana Sheikh Al-Azhar wakati huo. Alikuwa akija akiketi kimwangalia tu, hasemi kitu, amwangalia tu Habib Omar. Kuyola nadhratuhum ibada. Hussein Makhluf awambia kumwangalia mtu kama huyu ni ibada. Alipoondoka Masri akaenda akampiga makamama, akalia sana, akamwambia ni lakinia, akamlakinia. Watu ambao kwamba la yaarifu alfadl illa ulul fadl, hamwezi kujua watu watukufu isipokuwa watukufu wenye ndio utaweza kujua kima chake. Habib Ahmad ilikuwa ufalume wake ulikuwa ni mkubwa, amemtumikia Mwenyezi Mungu kila siku, yeye ni kuhudumikia watu. Mwanafunzi wake ilikuwa ni Said Muhammad Adnani, ni msikitini nyumbani, msikitini nyumbani, abadilisha ndia wakati wa kwenda na wakati wa kurudi. Watu wakasema, wanafunzi wake asema, Said Muhammad Adnani mshinda mwenye. Aliposikia Said Muhammad Adnani hakukusomeka darasa, alikuwa mkali sana. Asema watu watakupima watu, wewe watakumpima mtu kwa tajiri, wewe huna ndururu mfukoni. Ati mimi Muhammad kwa kuwa nitoka msikitini nyumbani, nyumbani msikitini, basi nimekuwa atini mkubwa mno, mwenye huzunguka mwi mzima na akatunga watu na watu wakamtunga yeye. Watu wakiweko karibu na yeye hawasengenyi, hawatukanani kama haya mliowasikia. Kwa hivyo mimi siwezi kuwa kama mwenye unaogopa kutangamana na watu, naogopa kutangamana na watu. Nitampata vipi mwenye mimi? Na yeye mtu ni kama huyo. Ilikuwa ile bahari, ule msikiti wake karibu na bahari, lakini haioni bahari. Aliiona bahari wakati wa mwenye yuasafiri kwenda al-Hajj, akaenda baharini, akaenda jahazini kumwaga shekhe lake. Basi hao ndio mashekhe zetu. Watu wasome taarikhi zetu, maduati wetu wajue uzito wa tarikhi zetu, wasiwaone watu wakaona ni watu kalama si watu, hawajui tarikhi. Tarikhi iko kwa tarika Al-Ba'alwi. Mtume alisema mimi nawatia inni tarikum fikum thaqalain, mimi nawatia vizito viwili, kitabullahi wa itrati ahla baiti, ma in tamassaktum lan tadhilu min ba'di abada. Huwezi kuipata, huwezi kupata tafsiri ya kisawasawa. Haya madiwani yao ukiyafungua ukiyasoma huwezi kupata kwenye vitabu vingine vyovyote. Haya yatoka kwenye ndio kitchen cabinet ya Mtume. Mwenyezi Mungu atatengeneza ulimwengu wetu. Wametangaza elimu na elimu sasa ndio imekufa.
Elimu ya dini imekufa, hakuna wenye kusoma. Wako wenye kusomesha lakini hawana watu. Mwenyezi Mungu atupige kofi la fahamu, ili na hakuna kitu ambacho kwamba kitatufahamu kutanino isipokuwa ni elimu. Mwenye aliona kwamba Mwingereza alipokuja 20th century hakuna taasisi yoyote, hakuna taasisi yoyote, si ya kizungu si ya kinini. Wakaona hawa watapiga hatua hawa. Mwenye akaanza missionary activity. Hakuna mtu alianza missionary activity kama si Umar Dima kwenda tena Tana River, kuliko wote wa Kristo. Watu hawana dini, akenda akaitia dini. Kina Sheikh Bereki ni hao, na kila mtu wake alikifanya kazi ya kueneza dini, elimu. Mzungu alikuja akatia shule pale Mkunguni, kukawa kuna shule, skuli ya wanawake, kututaka kutuharibia ule mujtama. Hakufanya maandamano, hakufanya nini, aliwatukua watu hawa wamefanya hivi na sisi tutafanya hivi. Akafungua madaris zote, akafungua Madrasatun Najah, misikiti ikawa, akaihuisha misikiti kwa elimu. Al-aqida yuharibu bil aqida. Ikiwa tutaiweka elimu kando, hakuna cha Uislamu. Hawa wameinuka kwa sababu ya kuipeleka dini mbele, na alhamdulillah tunao watoto wainukia kwa haraka kubwa. Tunaye Mahmud ambaye kwamba ameinukia vizuri sana, Mwenyezi Mungu amwafikie. Tunaye Muhammad Mukhtar, tumeona harakati zake kwa miaka miwili mitatu na hali imekuwa namna gani. Mwenyezi Mungu ampe nguvu, Mwenyezi Mungu ampe afia, Mwenyezi Mungu ampe ikhlasi. Hawa ndio watakaoinyanyua elimu katika mji huu wa Mombasa. Wa bihadha, wassalamu alaikum wal afu minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.